Kututengeneza katika njia zetu. Kwa hivyo tukampigia baba yetu makofi. No, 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 no. No. Hatutaipiga hivyo kwa sababu baba yangu nampenda sana. Huyu ni kama ndugu yangu ule mkubwa. Amen.
Amen.
Ule my brother kwetu mkubwa ni age ya daddy. Kwa hivyo namheshimu kama ndugu yangu, namheshimu kama baba yangu, namheshimu. Sijui nitasema nini, ni kwa sababu ya daddy. Daddy, Mungu aishi kukubariki katika maishani mwako mote. Amen. Tukaweza kuinua mikono yetu na tupanue. Panua kabisa. Mama Kinyanjui, nataka uipanue kabisa. Ipanuke kabisa. Nataka tuwaguse 1, 2, 3. Ni kwa sababu ya Mungu. Si tunaona Mungu mkuu? Kwa hivyo tupanue, tupanue tu. 1, 2, 3. Karibu sana. Mnenaji wa siku ya leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen, amen, amen. Karibu sana. Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time. So I want to begin by extending a hand of welcome,
Ningependa nikaweze kwanza kwa kuwakaribisheni
especially to the visitors
sana sana kwa wageni wetu
and also to the singers.
na pia kwa sababu ya waimbaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
The reason I want to extend my invitation to the singers,
Kwa sababu ambayo ningependa kuweza kukaribisha mwaliko kwa waimbaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
This week I've been working very close with my reverend,
Juma hili nimekuwa nikitembea pamoja sana na mchungaji wetu
and he's been teaching me so many things.
na amekuwa akinifunza mambo mengi.
And one of the things he was telling me
Na baadhi ya mambo amekuwa akinifunza
is that you see,
ya kwamba ukiangalia
Joshua said, as for me and my family, we will serve the Lord.
Joshua alisema kwamba kwa mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
That was very good and very nice.
Hiyo ilikuwa ni jambo nzuri sana.
But he told me something.
Lakini akaniambia jambo ya kwamba baada ya Joshua
You see, after Joshua, the children of Israel went away from the commandment and the rules and the ways of God.
wana wa Israeli walitoka katika njia na zile amri za Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because there was no one to teach them the rules and the commandments of God.
Kwa sababu hakukuwa na mtu wa kuwafunza sheria na amri za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
So he was telling me that you serve the Lord with your family,
Kwa hivyo alikuwa akiniambia ya kwamba mtumikie Mungu pamoja na familia yako
also train someone.
na kisha mfunze mtu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Also train someone.
Kisha umfunze mtu.
So that's why I'm stretching my hand of welcome
Kwa hivyo ndio maana naweka mkono wangu wa kuwakaribisheni kwa watu wachanga.
to the young people. We have guitars here,
Tuko na gitaa mahali hapa
and I want to sit down.
na ningependa nikaweze kuketi.
Hallelujah.
Amen.
So I'm extending my hand to the young people.
Kwa hivyo ninawaambia, ninaweka changamoto kwa vijana, kisha nikaweze kufunza mtu
At least I want to train someone. The much I have,
kile ambacho niko nacho ningependa nikaweze kukipa mtu.
I want to give it to somebody. So young people who have the urge to play guitar,
Kwa hivyo wale watu ambao wana ari ya kuweza kujua kucheza gitaa, kaweni karibu na mimi.
be near to me. Bwana asifiwe.
Amen.
My son is playing drums.
Kijana wangu yuacheza drum,
The other one can touch this bass and the rhythm and solo.
mwingine anaweza kucheza hizi gitaa, lakini hiyo ni familia yangu.
But that is my family. So I don't want to be like Joshua.
Kwa hivyo singependa nikaweze kuwa Joshua.
Hello, hello.
Amen. Hello.
So I want to extend the gift I have
Ningependa kuweza kuweka kile kipaji ambacho niko nacho na ile hekima niko nayo kwa mtu.
or the knowledge I have to someone. So when I sit down,
Kisha ninapoketi chini, kisha nikiketi chini,
they will not be like without someone to play.
havitakuwa bila mtu wa kuvicheza.
When I was in the Kamiti prison,
Wakati nilikuwa pale Kamiti,
I could tell God,
ningeambia Mungu,
see, now I'm in Kamiti.
kwa sasa niko Kamiti,
I don't know who is bringing this guitar.
sijui ni nani ambaye anacheza hizo gitaa.
Hello, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So this time around,
Lakini wakati huu
I'm extending the invite to young people.
ninawapa mwaliko kwa watu vijana,
And not only boys,
na sio kwa wavulana pekee, pia kwa wasichana.
even ladies. Bwana asifiwe.
Amen.
Anyone can do it.
Yeyote anaweza kucheza.
So look for me, seek me.
Kwa hivyo nitafute,
I want to train someone.
nataka kufunza mtu.
Two guitars remain here unused.
Gita mbili zinabaki hapa bila kuchezwa, na tuko na speaker za kutosha, tuko na amplifier za kutosha.
And we have enough speakers. We have enough amplifiers. So kazi ni kwako.
The work is yours.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want us today to go to the book of Exodus
Ningependa tukaweze kwenda katika kitabu cha Kutoka,
and I continue with the message I spoke last time I was here.
nikaweze kuendelea na ujumbe ambao niliweza kuzungumza nilipokuwa mahala hapa,
That it's good to believe in the report of God.
ya kwamba ni vizuri kuamini kwa taarifa ya Mungu.
We have so many reports.
Kuna taarifa nyingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So many reports are there outside.
Kuna ripoti nyingi ziko huko nje.
Emmanuel taught us last time, or he read for us last time,
Ima aliweza kutusomea muda wakati uliopita
that Joshua and Caleb
ya kwamba Yoshua na Caleb
brought a report
walileta ujumbe
according to what God has instructed Moses to send them to do.
kwa vile Mungu alikuwa amemwamrisha Musa kufanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when the report came,
Na wakati taarifa ilikuja,
people chose to believe the negative report.
watu walichagua kuamini ile taarifa ambayo ilikuwa si nzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
They chose to believe the report that was not according to the will of God.
Walichagua kuamini ile ripoti ambayo haikuwa kwa mapenzi ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I told you when I was in prison,
Na nikakwambia nilipokuwa pale gerezani,
I chose to believe the report of God,
nilichagua kuamini taarifa ya Mungu ya kwamba mambo yote yanawezekana.
that all things are possible. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want us to read in the book of Exodus chapter 2,
Ningependa tukaweze kusoma katika kitabu cha Kutoka 2
and that is verse 1.
mstari wa kwanza.
I'll read, then my brother will read with me. I hope we are together there.
Natumai tuko pamoja mahali pale.
Exodus chapter 2 and verse 1. It's about Moses. And a man of the house of Levi went and took a wife, a daughter of Levi. Just go up there.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me read from the Amplified Version. The Amplified Version said like this. And now Amram, a man of the house of Levi, the priestly tribe, went and took as his wife Jochebed, a daughter of Levi. I know there you don't have that because this is Amplified. So go with me. Now Amram, just go with me. Now Amram,
Sasa mtu mmoja wa nyumba ya Lawi.
just don't go with that one. Just go with it. Let's go with this. Just for a brief. Now Amram,
Kwa hivyo naye Amram,
a man of the house of Levi,
mtu wa nyumba ya Lawi,
the priestly tribe, nyumba ya ukuhani, went and took as his wife
nyumba ya ukuhani, alienda akamchukua kama mke
Jochebed, a daughter of Levi,
Jochebed, mtoto wa Lawi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why I chose Amplified Version?
Kwa nini nilichagua hii version?
Sababu, because it is giving us some information that are not in the normal Bible that we read.
Ni kwa sababu inatupa mambo ambayo hayako katika hii Biblia ya kawaida tunayosoma.
Number one,
Jambo la kwanza,
it is telling us the name of Moses' father.
inatupa jina la baba ya Musa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we hear that Moses' father was called Amram
Tunasikia kwamba baba yake alikuwa anaitwa Amram
and was from the house of Levi.
na alikuwa kutoka katika nyumba ya Lawi.
And we are told that Levi was the priestly tribe.
Na tunaambia kwamba Lawi ilikuwa ni kabila lingine,
Levi was a son of Jacob.
ilikuwa ni katika ile kabila ya Yakobo.
So Levi was Jacob's son.
Kwa hivyo alikuwa ni mtoto wa Lawi.
So Amram was from the tribe of Levi, who was from Jacob.
Kwa hivyo Amram alikuwa kutoka kwa kabila ya Lawi kutoka kwa Yakobo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we are told about the name of his wife.
Na tunaambiwa jina la mke wake.
So if you read in your Bible, you will not see the name of Amram's name.
Ukisoma katika Biblia yako huenda usipate hilo jina.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we are told she was called Jochebed.
Tunaambiwa kwamba alikuwa anaitwa Jochebed.
And we are also told he was from the same tribe of Levi.
Na tunaambiwa kwamba alikuwa katika lile kabila ya Walawi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mark it somewhere that the father of Moses
Hivyo nakili mahali kwamba jina la baba ya Musa alikuwa anaitwa Amram.
was called Amram. And his mother
Naye mama yake alikuwa anaitwa Jochebed.
was called Jochebed. Let's go to the book of Exodus 16 and verse Exodus 6 and verse 18. Exodus 6:18. I hope we are there.
Natumai tuko mahali pale.
Now, 16 goes like this. These are the names of the sons of Levi according to their tribes: Gershon, Kohath, and Merari, and Levi. And Levi lived 137 years.
Inasema kwamba haya ndiyo majina ya wana wa Lawi sawasawa na vizazi vyao, Gershoni na Kohathi na Merari.
I
Miaka ya maisha yake Lawi ilikuwa ni miaka 137.
will jump up to number 18. The son of Kohath, Amram, Izhar, Hebron, Uzziel, and Kohath. And Kohath lived 133 years.
Na wana wa Kohathi ni Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na miaka ya maisha na miaka ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133.
So I'm giving you a background of Amram.
Hivyo na hapa tu historia ya
Amramu.
Amramu.
So Amram's father was called Kohath.
Kwa hivyo baba ya Amramu alikuwa anaitwa Kohathi.
And Kohath was the son of Levi.
Naye Kohathi alikuwa ni mwana wa Walawi.
And Levi was from Jacob.
Naye Lawi alikuwa kutoka katika kabila ya Yuda.
So are we together?
Amen.
Are we together up to there?
Amen.
So, verse 20.
Mstari wa 20.
Amram took Jochebed, his father's sister, as wife, and she bore him Aaron, Moses, and Amram lived 137 years.
Huyo Amramu akamuoa Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa.
Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137.
Hallelujah.
Amen.
So we hear that Jochebed was Amram's father's sister.
Kwa hiyo tunasikia kwamba Yokebedi alikuwa ni dada ya baba yake.
So they were from the same lineage.
Kwa hivyo alikuwa katika familia moja.
They were from one family.
Kutoka katika familia moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let's get up to Numbers 26.
Hesabu 26.
Numbers 26 and verses 59. I'm giving you a background of where Moses came from.
Nawapa taarifa ya mahali ambapo Musa alitoka.
Numbers 26 and verse 59.
Hesabu ni 26 mstari wa 59.
Amram's wife was Jochebed, daughter of Levi, who was born of Levi in Egypt, and she bore Amram, Aaron, Moses, and Miriam, their sister.
Na jina la mke wa Amramu aliitwa Yokebedi, binti ya Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebedi akamzalia Amramu, Haruni na Musa na Miriamu umbulao.
Bwana asifiwe.
Amen.
So we hear
Hivyo tunasikia
that Amram's wife, that is Jochebed,
na hii tusikia kwamba mke wa Amramu ambaye alikuwa Yokebedi
had three children.
alikuwa na wana watatu.
There was Aaron, Moses, and Miriam.
Alikuwa na Haruni, alikuwa na Musa na Miriamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But my focus is Moses.
Lakini yangu ambayo nataka kuangazia ni Musa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Go with me in the book of Acts 7
Enda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7
and verses 20.
mstari ni wa 20.
Acts 7:20.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 20.
Verse 20 it says, so we have seen where the background of Moses,
Tumeweza kuona historia ya Musa.
and the Bible says, at this junction Moses was born and was exceedingly beautiful in God's sight. For 3 months he was nurtured in his father's house.
Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya baba yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to say something. By the time Moses was being born,
Nataka niseme kwamba ule wakati Musa akizaliwa
there was a decree
kulikuwa na jambo lilikuwa limezungumzwa
that the Israelites are becoming many,
ya kwamba wana wa Israeli wanazidi kuongezeka
and that they were supposed to be killed.
na walikuwa wanahitajika kuuawa.
And by this they meant that they were supposed to be thrown in the river.
Na hivyo ilimaanisha kwamba walikuwa wanafaa kutupa katika mto.
That is the River Nile.
Hilo ni kama yule mto Nile.
Bwana asifiwe.
Amen.
So by the time Moses was being born,
Kwa hivyo wakati Musa alikuwa akizaliwa, kulikuwa na jambo lilikuwa limeamri.
there was a decree. Kulikuwa na tangazo that no male child
Kulikuwa na tangazo ya kwamba hakuna mtoto wa kiume ambaye ataachiliwa kuishi.
that should be left to live. Bwana asifiwe. But if you give birth to a baby girl,
Amen. Lakini kama ungemzaa mtoto wa kike angeruhusiwa kuishi.
she was to live. Bwana asifiwe.
Amen.
But this is the time that God saw it better
Lakini huu ndio wakati Mungu aliona mzuri ya kwamba Musa akaweze kuzaliwa.
that Moses was to be born. Bwana asifiwe.
Amen.
And the Bible is telling us that when he was born,
Na neno linasema ya kwamba alipozaliwa,
that is was very verse 29.
huo ni mstari wa 29.
Sorry, verses 20. Then when he was exposed to perish, sorry, in this junction Moses was born and was exceedingly beautiful in God's sight.
For 3 months he was nurtured in his father's house.
Wakati huo Musa akazaliwa, naye hakuwa mtoto wa kawaida. Akalelewa nyumbani kwa baba yake kwa muda wa miezi 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
This woman was very courageous.
Huyu mke alikuwa na ushujaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because there was a decree
Kwa sababu kulikuwa na tangazo
that every male child should be killed.
ya kwamba mtoto yote wa kiume akaweze kuuawa.
But this daughter of Levi,
Lakini huyu mtoto msichana wa Kilawi
Jochebed,
alikuwa anaitwa Yokebedi,
risked her life
aliweza kuhatarisha maisha yake
because of this beautiful child.
ni kwa sababu ya huyu mtoto mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
She risked her life
Aliweza kuhatarisha maisha yake
because of this child that was born during the time that boys were being killed.
kwa sababu ya huyu mtoto ambaye alizaliwa wakati watoto wa kiume walikuwa wanauawa.
And the Bible is telling us one thing, that she hid the child for 3 months.
Na neno linatuambia kwamba akamficha mtoto kwa miezi 3.
I was trying to think,
Nilikuwa najaribu kutafakari
these young children,
ya kwamba hawa watoto wachanga
it is very tricky or very hard
ni jambo la ngumu sana kuwaficha
to hide them because they have no understanding.
kwa sababu hawana ule ufahamu.
They cry whenever they want to cry.
Wanalia wakati wakitaka kulia,
They will make noise
watapiga kelele
when they are not supposed to make noise.
wakati ambao hawastahili kupiga kelele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Like now, our brothers Mutie child,
Kama sasa mtoto wa pasta wetu Pastor Mutie,
you will think she is sleeping,
utaweza kufikiria kwamba amelala,
only to realize she is awake
ukaweze kuona tu kwamba ameamka na anacheka au analia,
and laughing or crying. And maybe that is the time the askaris are outside.
na kwamba huo maybe wakati huo ni wakati maybe polisi wako kule nje.
Bwana asifiwe.
Amen.
But this woman, this family stood firm for 3 months.
Lakini huyu mwanamke, hii familia walisimama imara kwa miezi 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Until it became unbearable.
Hadi wakati ilifika sasa haiwezi kufichika tena.
Hallelujah.
Amen.
Until she could hide the baby no more.
Hadi wakati alifika hangemficha mtoto tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
I was looking at how God blesses us.
Nilikuwa naangalia jinsi Mungu anatubariki sisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when things are okay, they are good.
Wakati mambo yote yako sawa sawa,
We are very saved.
tuko mahali ambapo tunahisi ya kwamba tuko sawa sawa,
We are very much saved. Tumeokoka.
tumeokoka sana.
But when things turn a bit sore,
Lakini mambo yakienda mrama, yakiwa magumu, ama yakienda kuwa magumu,
tricky, or become hard, sometimes you find someone blaming the situation,
wakati mwingine utapata mtu akiulaumu ule wakati,
blaming the family background.
akilaumu familia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Without realizing, could be it is your time to go to the next level.
Bila kufahamu, huenda ukaweze kuwa ni wakati wako wa kwenda katika kiwango kingine.
Could be it's God's time to glorify himself with your life.
Huenda ni wakati wa Mungu kukutukuza katika kiwango kingine.
You see, God is so powerful.
Mungu wetu ni Mungu ambaye ana nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is nothing impossible before him.
Hakuna kile ambacho hakiwezekani kwake.
And at times, he will allow things to come to your life
Wakati mwingine ataruhusu mambo yaje katika maisha yako, ndiposa akaweze kuonyesha ukuu wake,
so that he can show his might. He can show his ableness.
akaweze kuonyesha uwezo wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
When such situations come to our lives,
Wakati huo unapokuja katika maisha yetu,
sometimes we give up. We give up.
wakati mwingine tunakata tamaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we lose on God's blessing.
Na tunapoteza katika baraka zake Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
We lose on God's blessing
Tunapoteza katika baraka zake Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaliangalia katika ile hali
because we look at the situation and we think this one we cannot manage.
na tunaona kwamba hili hatuliwezi,
Or we think this one now is the devil.
na tunaona kwamba hii sasa ni shetani.
And we start binding and loosening and casting.
Tunaanza hadi kulaani.
Bwana asifiwe.
Amen.
But in the case of Moses,
Lakini katika hiki kisa cha Musa
we see that this woman
tunaona kwamba huyu mwanamke pamoja na mume wake walimficha mwanao.
with the husband, hid the kid. Bwana asifiwe.
Amen.
Hoping that a miracle will happen.
Wakitumaini ya kwamba huenda muujiza ukatendeka, wakitumaini ya kwamba Mungu ataweza kuingilia kati.
Hoping that God will intervene. Bwana asifiwe.
Amen.
See, when my daughter was being born,
Unaona kwamba wakati mtoto wetu alikuwa akizaliwa,
Presence Wanjiku, it was a time when the doctors had gone on strike.
ilikuwa ni wakati ambao madaktari walikuwa wameenda katika mgomo.
And me with my wife, hi, sweetie, hello.
Na pamoja na mke wangu
We tried to look for a place that she could give birth.
tulijaribu kuangalia mahali ambapo angeenda kuzaliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I was asking myself, how is it that when my daughter is due or almost coming, the doctors have gone on strike?
Na nilikuwa nikijiuliza, ikaweje ya kwamba wakati ambapo mtoto wangu yuko karibu kuzaliwa, daktari wameenda katika mgomo?
Do they know that they interfere with my budget?
Wanajua ya kwamba wanaathiri katika maisha yangu.
My budget.
Wanaathiri katika ile bajeti yangu, kiwango cha fedha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because we had sat down with my wife
Kwa sababu tulikuwa tumeketi na mke wangu
and we have said that I think the child will cost, the normal delivery will cost this much.
na tukaona ya kwamba huenda hiyo shughuli yote ikaweze kutumiki kiwango cha fedha.
So when the doctors went on strike,
Wakati madaktari waenda kwa mgomo,
we had to rethink.
tulibidi tufikirie tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
We said before we go to a private hospital,
Tukasema kabla hatujaenda katika hospitali ya kibinafsi,
let first of all seek whether there is a government hospital that is operating.
tukaweze kuangalia kama kuna hospitali ya umma.
We went to Mama Lucy, we went to Kayole, we went to Kangundo.
Tukaenda pale Mama Lucy, tukaenda Kayole, tukaenda kule upande wa Kangundo.
In fact, Kangundo, they asked us a question.
Hata Kangundo aliweza kutuuliza swali,
Kwani, from which world are you coming from?
nyinyi mnatoka katika wadi gani?
Because every government hospital is closed.
Kwa sababu unajua kwamba kila hospitali ya umma imeenda mgomo.
Go home, go home, and look for a private hospital near there.
Endeni nyumbani mkaangalie katika hospitali ya kibinafsi karibu nanyi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I had so many questions in my heart.
Kwa hivyo nilikuwa na maswali mengi moyoni mwangu.
I don't think I have enough money to a private hospital.
Sioni kama niko na pesa hizo za kutosha kwenda katika hospitali ya kibinafsi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Little did I know
Lakini sikujua ya
that God comes when you have reached your end.
kwamba Mungu anakuja wakati umefika mwisho wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because wherever you are that you are not able to do anything.
Wakati uko mahali ambapo huwezi kufanya lolote.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's where God comes in.
Hapo ndipo Mungu anaingilia.
Our brother Motie gave us a testimony
Brother yetu, ndugu yetu Mutia aliweza kutupatia ushuhuda
of what happened when his daughter was being born, her daughter was being born.
kilichotendeka mtoto wake alikuwa akizaliwa.
Bwana asifiwe. So when you reach your end,
Amen. Kwa hivyo unapofika mwisho wako, hapo unamuona Mungu.
then you see God. Bwana asifiwe.
Amen.
When you reach your end, then God appears.
Ukifika mwisho wako, naye Mungu anaonekana.
What do I want to say?
Najaribu kusema nini?
That the mother of Moses
Ya kwamba mama ya Musa
stayed with the child for 3 months.
alikaa na mtoto kwa miezi 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praying and trusting God
Akiomba na kumwamini Mungu
that the child will not be killed.
ya kwamba mwanawe hangeweza kuuliwa.
Hallelujah.
Amen.
And when she could hit the child no more,
Na wakati ambao hangemficha mwanawe tena, amen,
Bwana asifiwe, she did something.
alifanya jambo.
She made a basket.
Alitengeneza kikapu.
We know the story.
Tunafahamu kile kisa.
So he made a basket that was safe for a child to stay in.
Kwa hivyo alitengeneza kikapu ambayo ilikuwa na usalama kwa mtoto kukaa ndani.
Hallelujah.
Amen.
So we see she's not yet given up.
Tunaona kwamba bado hajakata tamaa.
Hallelujah.
Amen.
Because if she had given up, she would have thrown the baby to the river.
Kwa hivyo kama angelikuwa amekata tamaa, angemtupa mtoto katika mto.
And she would have said, instead of them coming for the baby,
Na angesema kuliko hakuja wamchukue mtoto, wacha nikaweze kuwasaidia.
let me help them. But the Bible records, she made a basket safe for the child.
Lakini neno linasema alitengeneza kikapu. Kile kilikuwa salama kwa mtoto.
Hallelujah.
Amen.
And he let the child go.
Na akaacha mtoto akaweze kuenda.
She did not leave it like that.
Hakumwacha hivyo.
She told Miriam, follow this Basket and see what will happen.
Alimwambia Mariamu, Fuata hiki kikapu ukaone kitakachotendeka.
Bwana asifiwe.
Amen.
What I want to say, that brothers and sisters, those situations that comes in your life,
Najaribu kusema nini? Ya kwamba ndugu na dada zangu, hizo hali ambazo zinakuja katika maisha yako,
do not easily give in.
usikate tamaa kwa urahisi.
Hallelujah.
Amen.
Stand firm.
Simama imara.
Do the best you can do.
Fanya vizuri ambavyo unaweza kufanya.
Hallelujah.
Amen.
Then the rest leave it to God.
Na kisha mengine yote mwachie Mungu.
You'll be surprised what God can do.
Utastaajabishwa kile Mungu anaweza fanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I see Miriam following the basket.
Kwa hivyo naona Mariamu akifuata kile kikapu,
And the basket stood somewhere.
na kikapu kikasimama mahali.
By this time, now it is God in control.
Kwa wakati huu, huo ni Mungu ambaye yuko usukani.
Bwana asifiwe.
Amen.
In a small child,
Tafakari mtoto mdogo akiwa mtoni,
in the not under the protection of her mother or his mother.
sio kwa ulinzi wa mama yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
So at times we need to let God become God in our life.
Kwa hiyo tunahitaji wakati wetu tuache Mungu akawe Mungu katika maisha yetu.
To let God to intervene
Tuache Mungu akaweze kuingilia kati katika maisha yetu.
in our lives. Bwana asifiwe.
Amen.
So Miriam watched.
Kwa hivyo Mariamu akaangalia,
And the daughters of Pharaoh,
na kisha yule mtoto wa Farao.
let us go to the word of God. You don't say that those are my words. That is Exodus chapter 2 and verse 5.
Ni kitabu cha Kutoka 2 mstari ni wa 5.
What the Bible says. The Bible says, and the daughter of Pharaoh came down to bathe at the river. And her maiden walked along the riverside, and when she saw an ark among the reed, she sent her maid to get it. And when she opened it, she saw the child, and behold, the baby wept, and she had compassion on him, and said, this is one of the Hebrews' children.
Inasema kwamba basi binti ya Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamwita kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto huyu analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa watoto wa Waibrania.
Bwana asifiwe.
Amen.
We see now the secret is out.
Tunaona kwamba siri imeweza kujulikana,
The daughter of the Pharaoh, where the decree had come from,
ya kwamba binti ya Farao, mahali ambapo ile sheria ilikuwa imetoka,
that every child, male child should be killed.
ya kwamba kila mtoto wa kiume akaweze kuuawa,
Now Moses was in the hands of this Pharaoh's daughter.
naye Musa alikuwa mikononi mwa binti ya Farao.
And to make it worse,
Na kuhatarisha kabisa, hichi ndicho aliposema
this is what he said. This is one of the Hebrews' children.
ya kwamba akasema huu ni mmoja wa wana wa Waibrania.
Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God because God had already taken over.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshachukua usukani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So in those hard situations,
Kwa hiyo katika zile hali ngumu,
in those areas you find yourself in,
katika zile sehemu utajipata wewe,
let God become God in your life.
wacha Mungu akawe Mungu katika maisha yako.
Let God intervene.
Wacha Mungu akaingilie kati.
Inform God.
Mjuze Mungu, umuhusishe Mungu.
Involve God. Bwana asifiwe.
Amen.
And when he comes in,
Na akiingilia kati, utakuwa wa kustaajabishwa.
you'll be surprised. Bwana asifiwe.
Amen.
So verse 7 said, then his sister said to Pharaoh's daughter, shall I go and call a nurse for you from the Hebrew women, that she may nurse the child for you?
Mstari wa 7 unasema, kisha Mungu akamwambia yule binti ya Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiibrania aje kwako akunyonyeshe huyu mtoto?
And verse 8 says, and Pharaoh's daughter said to her, go. So the maiden went and called the child's mother. Then the Pharaoh, just read up to verse 8.
Mstari wa 8, binti ya Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Verse 9 is my key verse. Then Pharaoh's daughter said to the To her. Now she's talking to the mother of the child without her consent. "Take this child away and nurse him for me, and I will give you wages." So the woman took the child and nursed him.
Kwa hivyo binti ya Farao akamwambia mama ya Musa bila kufahamu kwamba alikuwa ndiye mama yake. Akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let's clap to God.
Twende kwa Mungu, tumpige makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some things, the things that God does,
Mambo mengi ambayo Mungu anayafanya
it's only God who can do them.
ni yeye tu anaweza kuyafanya.
Hallelujah.
Amen.
I believe there are so many women
Naamini ya kwamba kuna wanawake wengi wa wakati ule
in those times that feared the decree of the king,
ambao waliogopa ile amri ya mfalme
and they gave away their children.
na wakapeana watoto wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
And they missed on God's visitation.
Na wakakosa kutembelewa na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But because of Jochebed,
Lakini ni kwa sababu ya Yokebedi,
Amram's wife,
yule mke wa Amramu
that was Moses' parents,
ambaye alikuwa ni wazazi wake Musa,
because of their faith in God,
kwa sababu ya imani yao kwa Mungu,
because of their trust in God,
kwa sababu ile imani yao kwa Mungu,
we see God intervening.
tunaona Mungu akiingilia kati.
Fear God when He intervenes in your situation.
Ogopa Mungu anapoingilia katika maisha yako,
Unimaginable things happen.
katika mambo ambayo haiwezi kufikirika.
Bwana asifiwe.
Amen.
I look at this daughter of Pharaoh.
Naangalia huyu binti ya Farao
She's talking to Moses' mother.
anazungumza na mama ya Musa
And she's telling her, I don't know whether she knows that she's talking to the mother of the child.
na anamwambia, sijui kama alikuwa akijua anazungumza na mama mtoto, ya kwamba nenda na huyu mtoto ukaweze kuninyonyeshea,
"Go with this child. Nurse him for me. And for your information, I will pay you."
na kwa taarifa yako nitakulipa.
Asifiwe.
Amen.
Imagine you are being paid to bring up your child.
Tafakari ya kwamba unalipwa kumlea mtoto wako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because she trusted in God.
Kwa sababu alimwamini Mungu.
The child is hers.
Mtoto ni wake,
He was supposed to be killed.
alikuwa anahitajika kuuawa,
But because she trusted in God, because she had faith in God, he chose to believe God.
lakini kwa sababu alimwamini Mungu, kwa sababu alikuwa na imani kwa Mungu, alichagua kumwamini Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Now she's being paid to breastfeed her own child.
Na sasa analipwa kunyonyesha mtoto wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I was put in prison,
Wakati niliwekwa pale gerezani,
God told me that it is me who have allowed these things to happen to you,
Mungu alisema kwamba ni mimi nimeruhusu haya yakaweze kukutendekea,
because I want to glorify myself with your life.
kwa sababu nataka kupata utukufu kupitia maisha yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
It was not easy.
Halikuwa jambo rahisi, lilikuwa ngumu.
It was hard. Bwana asifiwe.
Amen.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu.
God sent for me someone
Mungu aliweza kunitumia mtu
who stood with me from day one,
ambaye alisimama nami kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo.
even today. Bwana asifiwe.
Amen.
When I came from industrial area,
Wakati nilitoka pale industrial area, mke wangu akaniambia,
my beautiful wife told me, my beautiful wife told me,
mke wangu mrembo akaniambia, amen,
hallelujah, there's someone who have left some numbers here.
kuna mtu ambaye ameacha namba za simu hapa, kwa hivyo piga zile namba.
You call them, call the number. So I didn't know what I was to find, to get after calling the number.
Sikujua nitakipata nini nikipiga ile namba.
Remember, God had spoken to me previously
Kumbuka Mungu alikuwa amenizungumzia hapo awali ya kwamba anataka kujitukuza kwa maisha yangu.
that He wants to glorify Himself with my life. So when I called the number,
Kwa hivyo nilipopiga ile namba, ile mtu akaniambia, wewe ni fulani, tumesikia iliyotokea,
the person told me, "You are so and so. We have heard what happened. Can you come to our offices?"
unaweza kuja ofisini mwetu.
So I went to their offices.
Kwa hivyo nikaenda ofisini mwao,
They told me, "Tell us what happened."
wakaniambia ni tueleze kilichotendeka.
I told them the whole story. You know the story.
Nikamwambia kisa chote.
They told me, "Give us 3 months."
Wakaniambia kwamba tupe miezi 3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Do you see some coincidence or similarity?
Sijui kama unaona usawia ambao uko mahali pale.
Moses was hidden for 3 months.
Musa aliweza kufichwa miezi 3.
So they told me, give us 3 months.
Kwa hivyo wakaniambia tupe miezi 3.
After 3 months, we are going to call you.
Baada ya miezi 3 tutakupigia simu.
So after 3 months, they called me.
Baada ya miezi 3 wakanipigia.
They told me this:
Wakaniambia kwamba
we have agreed to pick your case,
tumekubali kuchukua kesi yako,
and from today henceforth, we will provide the lawyers needed.
na kuanzia sasa tutaweza kutafuta wale mawakili ambao wanahitajika.
Bwana asifiwe.
Amen.
You see, to get a lawyer to represent you in a case of robbery with violence,
Kupata wakili wa kukuwakilisha katika kesi ya wizi wa kimabavu sio jambo rahisi.
it is not easy. Bwana asifiwe.
Amen.
Ask my wife.
Mlize mke wangu,
We have lawyers in the family,
tuna mawakili katika familia yetu,
and they say this is not an easy case.
na wakasema hii sio kesi ambayo ni rahisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So these people, they told me this: we are going to provide you with a lawyer
Kwa hivyo hawa watu wakaniambia hili, tunaenda kukutafutia wakili
until we see that this case has come to an end.
hadi tuone ya kwamba hii kesi imefika mwisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
And I said, I see you, God, somewhere.
Nikasema nakuona Mungu mahali.
It's like I'm seeing God in this case.
Naona Mungu katika hii kesi.
How can people that I don't know
Ikawaje watu ambao siwafahamu kubali kunipa wakili, na sio hilo pekee,
agree to give me a lawyer? And not only that, they agree to give us some counseling.
wakakubali kutupa ushauri.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when I was out before I was sentenced,
Kwa hivyo nilipokuwa nje kabla sijahukumiwa,
they could call me with my accused friend, and they could counsel us.
wangenipigia pamoja na mshtakiwa mwenzangu na kaweze kutupa ushauri.
They could tell us what to expect
Wanatuambia mambo ambayo tungeyatarajia na jinsi ya kukaa.
and how to behave. Bwana asifiwe.
Amen.
What do you want to say?
Najaribu kusema nini?
Some situations in our life,
Hali zingine katika maisha yetu
they come so that you may see God in totality.
zinakuja ndiposa tukaweze kuona Mungu kwa ubora wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
But many a times we miss on God
Lakini wakati mwingi tunakosa kumuona Mungu
because we don't expect God to come in that way.
kwa sababu hatutarajii Mungu kuja katika ile njia.
Bwana asifiwe.
Amen.
But if we stay strong,
Lakini tukikaa imara
like Moses' mother, Bwana asifiwe, regardless of the situation,
kama mama ya Musa. Amen. Hata baka jinsi mambo yalivyo,
regardless of how things look like,
hata jinsi mambo ambavyo yatakaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maybe those who have children,
Wale ambao wana watoto,
maybe your children are not going in the right way.
huenda watoto wako hawaendi kwa njia ambayo inastahili.
Bwana asifiwe. It is too early to throw away your hands.
Amen. Ni mapema sana kutupa mikono yako.
Trust in God, who is able to intervene and change the situation.
Mwamini Mungu ambaye ana uwezo wa kuingilia kati na abadilishe hali.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when I was being accused of robbery with violence,
Wakati ambao nilishtakiwa na kesi ya wizi wa kimabavu,
some people somewhere
watu wengine mahali
were giving me a lawyer, were giving me counseling,
walikuwa wakinipa wakili, walikuwa wakinipa pia na ushauri,
and so many other benefits.
na kisha kwa mambo mengine ambayo yalikuwa yanasaidia.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Brothers and sisters, we need to trust this God.
Dada na ndugu zangu, tunahitaji kumwamini Mungu.
He made a way for Moses.
Alitengeneza njia kwa Musa, anaweza kutengeneza njia kwako.
He can make a way for you. It is unheard of
Ni mambo ambayo hayajasikika tena.
when you are being paid
Wakati unalipwa
to bring up your own child.
kumlea mtoto wako.
Bwana asifiwe. It is unheard of.
Amen. Ni jambo ambalo halijasikika,
You've been accused of robbery with violence.
ambapo umeweza kushtakiwa na kesi ya wizi wa kimabavu
And a group of people somewhere, they're telling us, brother, we are giving you a lawyer free of charge.
na kikundi cha watu mahali wananiambia kwamba ndugu, tunakupa wakili bure kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So in the prison committee there,
Kwa hivyo kule gerezani Kamiti,
someone asked me,
mmoja akaniuliza,
and who is representing you?
na ni nani anawawakilisha?
Because this case needs a lawyer who is tough.
Kwa sababu hii kesi inahitajika wakili ambaye ni mkali.
I told him so and so.
Nikamwambia ni fulani,
And he told me, that is the best. He is the best.
na akasema kwamba huyo Ndio ambaye yuko sawa kabisa.
And I said, glory to God.
Na nikasema utukufu kwa Mungu.
I never went looking for him.
Sikuenda nikimwangalia.
Bwana asifiwe.
Amen.
But God provided.
Lakini Mungu aliweza kumtoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you, brothers,
Acha nikwambie ndugu zangu,
there are people in the Kamiti
kuna watu ambao wako pale Kamiti
who never committed the crime they are being accused of.
ambao hawakutenda yale makosa ambayo wameshtakiwa nayo,
And when they goes before the judge,
lakini wanapoenda mbele ya hakimu
and the judge asks questions,
na hakimu aulize maswali,
they are unable to answer
hawako na hawana uwezo wa kuyajibu
according to the laws of Kenya.
jinsi ambavyo sheria ya Kenya inaamrisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you find someone is being jailed.
Na unaona mwingine anaenda anafungwa.
Like there's a case of another gentleman.
Kama kuna kesi ya mtu mwingine pale,
He was a motorbike driver.
alikuwa ni mtu wa kuendesha pikipiki,
So someone came and there was a commotion there.
alienda na kukawa na vurugu pale,
And the Pikipiki people wanted to, they started beating that gentleman.
na wakaanza kumpiga yule mtu.
So this friend of mine came.
Kwa hivyo huyu rafiki yangu akaja,
He's a guy with a very a big body.
ni mtu ambaye yuko na mwili mkubwa.
So he separated the victim, the guy that was being beaten by the Pikipiki guys.
Kwa hivyo akawaachanisha wale ambao walikuwa wanampiga mwendesha bodaboda,
And the guy went.
naye akaenda.
Little did they know that he went to a police station.
Lakini hawakujua ya kwamba alienda katika kituo cha polisi na akaambia polisi kwamba
And he told the policeman, you know what? Those Pikipiki guys,
wale watu wa waendesha pikipiki wamenipiga, wameniibia pesa, wameniibia simu yangu.
they've beaten me up, they've stolen my money, they've stolen my phone. So he came with the police.
Kwa hivyo akaja na polisi.
So when he came to that place,
Alipokuja mahali pale hangekumbuka yeyote.
he couldn't remember nobody. But the guy that came to separate him from being beaten,
Lakini yule ambaye alikuja kumsaidia kuwatenganisha wasipigane,
because he was a guy with a physique,
kwa sababu kulikuwa ni mtu ambaye yuko na mwili mkubwa,
he said, this guy was among them.
akasema huyu alikuwa miongoni mwao.
So my friend was picked,
Kwa hivyo rafiki yangu akachukuliwa,
but he was not among those who were beating him.
lakini hakuwa baadhi ya wale ambao walikuwa wakipigana.
So when he went before the judge,
Kwa hivyo alipoenda mbele ya hakimu,
and the judge told him of his offenses,
na jaji hakimu akaweza kumwambia makosa yake.
he was unable to convince the judge that he was never participated in the robbery.
Hakuweza kumshawishi hakimu ya kwamba hakuhusika katika kile kisa,
And he was given 20 years in prison.
na akawekwa miaka 20 gerezani.
Bwana asifiwe.
Amen.
So I was telling him, as long as we trust in God,
Kwa hivyo nilikuwa nikimwambia kama unazidi kumwamini Mungu,
as long as we keep on praying God, it is good if you have a good lawyer.
ukizidi kumuomba Mungu, ni vyema kama uko na wakili mzuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because some of the questions you are being asked by the judge,
Kwa sababu maswali mengine unaulizwa na hakimu,
you can only answer them through the laws of Kenya.
unaweza tu kuyajibu kupitia sheria za Kenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So my good people,
Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kusema hili ya kwamba tukimwamini Mungu,
I want to say this, that if we trust in God, even the hardest situation, God is able to make a way.
hata ile hali ngumu, Mungu yuna uwezo wa kutengeneza njia.
Bwana asifiwe.
Amen.
And God can even surprise you.
Na Mungu anaweza kukustaajabisha.
So let us not give up easily.
Kwa hivyo tusikate tamaa kwa wepesi.
Let us not give up easily on our children,
Tusikate tamaa kwa wepesi kwa watoto wetu, kwa familia zetu,
on our families, on our relationships, in our dreams.
katika mahusiano yetu, katika ndoto zetu,
Let us trust in God.
tuweze kumwamini Mungu.
God is able to change the situation.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali.
God is able to make things beautiful.
Ana uwezo wa kufanya mambo yakaweze kuwa mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Am I speaking to someone?
Amen. Nazungumzia mtu.
Bwana asifiwe. I don't know where you are in life.
Amen. Sijui uko wapi katika maisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
I was in a committee
Nilikuwa Kamiti
and I could watch the television.
na ningeweza kuangalia runinga,
And I will ask myself so many questions.
ningejiuliza maswali mengi.
Will I be able to come out of this place?
Nitaweza kutoka katika hii hali?
I chose to believe God.
Nikachagua kumwamini Mungu.
I chose to trust in God.
Nikachagua kumwamini Mungu.
Will I be able to come out of Kamiti?
Nitakuja kutoka katika Kamiti.
Bwana asifiwe.
Amen.
But here I am.
Lakini sasa niko hapa.
Bwana asifiwe. I don't know where you are in life.
Amen. Sijui uko wapi katika maisha.
Let us trust God.
Tuzidi kumwamini Mungu.
Let us believe in God.
Tuzidi kumwamini Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is able to change that situation.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali.
God is able to lift you up.
Mungu ana uwezo wa kukuinua.
God is able to turn things around.
Ana uwezo wa kubadilisha mambo
And then unexpected happens.
na yale ambayo hayatarajiwi yakatendeka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. It is only God who can do that.
Amen. Ni Mungu tu ambaye anaweza kuyatenda hayo.
It is only God who can intervene in our situation.
Ni Mungu tu ambaye anaweza kuingilia katika hizo hali za maisha yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
If God interfere, if God help our brother Mutie.
Kama Mungu akimsaidia ndugu yetu Mutie.
Bwana asifiwe.
Amen.
When this beautiful child was being born.
Wakati huu mtoto mzuri alikuwa akizaliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Regardless of the tough situations and condition,
Hata kukiwa na mambo ambayo yalikuwa ni magumu sana.
he can also see you through.
Kwa hivyo pia yeye anaweza kukuona.
Bwana asifiwe.
Amen.
He can lift you up.
Anaweza kukuinua.
He can intervene.
Anaweza kuingilia kati.
He can change things around.
Anaweza kubadilisha mambo.
Bwana asifiwe. We only need to trust him.
Amen. Tunahitajika kumwamini.
We only need to believe in him.
Tunahitajika tu kuamini yeye.
In the beginning, I said there are so many reports.
Hapo awali nilisema kwamba kuna taarifa nyingi.
There are so many advices from people.
Kuna ushauri mwingi kwa watu.
I believe there are women who came to Moses' mother
Naamini kwamba kuna wanawake ambao walikuja kwa mama ya Musa wakamwambia,
and told her, instead of you and the child being killed,
badala ya wewe na mtoto kuuawa, muachilie mtoto.
release the child.
Muachilie mtoto.
But this woman hold fast
Lakini uwe mwanamke akashikilia kabisa mtoto wake.
her child. And Bwana asifiwe, she was being paid to bring up her own child.
Amen. Alilipwa kumlea mtoto wake.
Hallelujah. I don't know what God has in store for you.
Amen. Sijui nini Mungu ambaye amekuwekea.
If you only you'll trust in him.
Iki ukiweza kumwamini kwanza, ukizidi na kumwamini yeye, na kama utaweza kumsubiri yeye.
If only you believe in him. If only you wait upon him. Bwana asifiwe.
Amen.
God is able to surprise you.
Mungu ana uwezo wa kukustaajabisha.
God is able to do the unexpected.
Ana uwezo wa kufanya mambo ambayo hayatarajiwi.
Hallelujah.
Amen.
Let's give God a mighty hand clap.
Tupigie Bwana makofi mazuri.
Let us rise upon our
Tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah.
Amen.
It is not only me and Moses' mother that God can do such a thing.
Sio kwa mimi tu na mama ya Musa ambao Mungu anaweza kutenda jambo kama hilo.
Hallelujah.
Amen.
Pengine you will say,
Huenda ukasema
it is only Moses that God can do such a thing too.
ni mzee pekee Mungu anaweza kumtendea jambo.
It is only Moses' mother that God could do such a thing to.
Ni mama ya Musa tu Mungu angemtendea jambo hilo.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is not a respecter of any person.
Mungu si mtu wa kuheshimu watu wengine hivi.
Bwana asifiwe. If we put our trust in him,
Tukiweka imani yetu kwake,
if we put our focus in him,
tukiweka kwamba imani yetu na mambo yote kwake,
he is able to change the situation.
ana uwezo wa kubadilisha hali.
He is able to bring us out of where we are.
Ana uwezo wa kututoa mahali tulipo.
In Kamiti, he picked me from there.
Pale pale Kamiti aliweza kunitoa pale,
He brought me to the freedom to this world where there is freedom.
akanileta katika hii dunia ambayo kuna uhuru.
In your situation,
Katika hali yako,
he is able to intervene.
ana uwezo wa kuingilia kati.
He is able to come through.
Ana uwezo wa kuingilia kati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So with our eyes closed,
Tukiwa tumefunga macho yetu,
I know things are not easy.
najua kwamba mambo sio rahisi.
We have so many challenges in the life of today.
Kuna changamoto nyingi katika maisha ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
But it's only God who can enable us.
Lakini ni Mungu tu pekee ambaye anaweza kutuwezesha.
So I want us to go before God.
Na ningependa tuende mbele zake Mwenyezi Mungu, tukazungumza na Mungu,
Let us talk to God. Let us present our cases to him.
tukaweza kuwasilisha kesi zetu kwake.
And I believe, just like Jochebed, Moses' mother, was paid.
Na ninaamini kama vile Yokebedi, mama ya Musa, alilipwa.
In that situation that you are in, God is able to change things around.
Katika ile hali ambayo upo, Mungu ana uwezo wa kubadilisha mambo.
God is able to turn things around for your good.
Ana uwezo wa kubadilisha mambo kwa uzuri wako.
Father, we bless you. We worship you. Let's open our hearts and our mouths to God.
Just tell him where you are in life and let him intervene. Let him see you through. Let him do only what he himself can do. We bless you, God. We worship you. Oh, Jesus.
Open the anointing, oh Jesus Christ.
Rabarabo shitarabo rikarabo
Worship you, Lord Jesus.
Rebarabo rikatarabo shiteribarabo shikarababo.
Be glorified.
We bless you, God. We worship you. It's only you who can do the impossible. That which we cannot do, it's only you, God, who can do. Thank you, Jesus. Bless you, God. As we honor you, we give you glory, Lord. As we honor you, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Twakupa utukufu na heshima. Twakupa utukufu na heshima. Wewe watosha sifa, wewe waweza, wastahili sifa. Twakupa utukufu na heshima. Twakupa utukufu na heshima. Wewe waweza, wastahili sifa. Wewe waweza, wastahili. Oh God, we give you glory, bless you. We worship you. Wewe waweza, wewe waweza Mungu. Wewe peke yako ndio unaweza. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe.
You are wonderful. You are worthy,
Oh God,
You are worthy.
we worship you, God.
You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Wewe wa ajabu,
Wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Wastahili sifa, wewe wa ajabu, wastahili